Sisi ni untouchable. If you try, you face the consequences.
Kuna klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini.
Sisi ni kisirani. Sisi ndio kisirani ile baya.
Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
Kama kuna kitu ya kuogopa ni wanawake, wanaume. Na kama Mungu akitujalia turudi tena duniani, mtakaa Uganda na sisi tukae Kenya. Na hawa na nyinyi wa mama, kabla utake hiyo unataka mara tano. Hii githeri unawekea mtu githeri kila saa, itatoka hiyo kitu wapi? Hata wewe jiulize, mtu hapa ni mnene, hapa ni kakitu kasi, tumegoo ni tudogo, kwani hii mwili inanonaga hapa tu? Utaona kakipita. Hata mimi naulizaga kweli hii ni mwili ya ukweli hii? Mimi nimekunywa pombe, nimevuta bangi. Ukivuta msokoto ya kwanza tu, unasikiaga mwili hivi. Natetemeka, natetemeka hivi mpaka nikipiga kamoja tu. Kuja. Ako na kiu ya kupata mtu. Wewe ndio ulipea shetani pesa nyingi kuliko Mungu. Ni wewe.
Ni mimi.
Sasa umeendeleaje?
Naendelea vizuri.
Wewe ni Mkikuyu?
Mimi ni Mkikuyu.
Wanaume yeye. Nani hajaoa? Simama saa hizi nikupatie mke. Inua mkono. Hey! Ushapata. Huyu tuliletewa aje kutusaidia. Huyu tuliletewa aje kutusaidia. Hiyo ndio msaada mlituletea. Hiyo ndio msaada mlituletea. Shut up. Hiyo ndio msaada mlikuja kutuletea. Mlikuta hatukuli hiyo matunda sisi. Akaja akachukua matunda. Kwa nini mlitufanya hivi nyinyi? Kwa nini mlitufanya hivi wa mama? Kwa nini mlituletea hiyo matunda? Wewe utaniambia leo jioni. Kwa nini? Nakwambia utanielezea leo jioni. Utaona, goja. Goja tufike kwa nyumba. Na wewe mwanaume ni kama mjinga, ni kama hatuna akili. Wanaume ni kama watoto tu. Si umuulize si hata ungemuuliza sweetheart, ni ile matunda tulikatazwa. Mwanaume ni kama mtoto, tukiimba tu anakula tu, anakula tu. Shamba yangu tena Dabibi, niko na shamba huko. Nimesikia kuna mtu ameenda amesema eka 10 ni yake. Na ni hawa maumbwa tu hawa, magui maya nomo. Wameuliza wakaenda wakafuata wakasikia niko na shamba huko. Hawa hawa tu. I swear before God, utasikia tu breaking news.
Pale Ngong Road wameiba eka 5 acres imekatwa leo usiku. Na wale watu wamepewa kiwanja ya kujenga ile ya Talanta Hela, wanaambiwa wajengee rais hoteli hapo, ikiwa ni commission yake kwa hiyo kazi ya kujenga stadium. Wizi ya mashamba ndio imezidi, na huyu Arap Mashamba. Si mnajua Arap Mashamba?
Na mimi tukiwa na wewe, I swear before God, sitakubali nyanya yako akutawale nikiwa hapa. I am the commander. Nitamung'oa meno, nitamung'oa. Hawezi kutoka kaburini aje aongee hapa. How? Masaa yake ya kuongea iliisha. Don't tell me babu yako. Akiongea nitamuonesha vile nitamfanya.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term.
Mtangazaji ni Njuguna wa Kamotho, magari zimeanguka na watu wamekufa. Mjinga ulikuwako, hata hakuwako. Ule aliona na huyu wa kutangaza ni tofauti. Hawa unaona wakitangaza ni wale wenye eloquence. Alikuwa anasema Pastor Nganga, Pastor Nganga of Nene Evangelism Center, the controversial preacher, mjinga wewe. Na ule muongo wa Amerika alikuja hapa Benini kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya kwa wakora, righteous country. Ukisema Sodom na Gomora. Ona umepeleka msichana nyumbani. Kaa naye bamba tu bamba hapa. Unampeleka nyumbani kule, anaenda anapeleka kule, anaenda saruni, saruni unakaa masaa karibu 5. Akirudi mama anasema, "He, unajua huyo anaendaga kila juma." Unavaa hiyo kakitu mnavaa. Praise the Lord. Hey, let the microphone. Ng'ombe na muuaji kila.
Wewe muuaji, hadi ukakufa wewe. Give me that mic. Na unajua tu vile unafanya mchawi wewe. Unaua wanaume hata kwa kanisa. Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie. Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni? Kenya haijazuia uolewe. Ni wewe uko na obstacle. Ni wewe unatafunwa kama Big G. Unatemwa chini na hawa wakora hawa. Kila akija na wewe ni kama mjinga tu. Kila anakuja anakuita babe, sweetheart, babe. Wewe usikii babe zinajaa ndani yako, mwambie sitaki babe. Usiniite babe, niite ng'ombe sasa. How can you, utaishije ukidanganywa na watu babe, babe, sweetheart, unaletewa kama ua, kama ua. Wewe mtu mjinga kabisa wewe. Usije kutuambia umekufa pale ati tukija tukuweke mahali pema peponi. Umekataa tukuweke kanisani ukufe pale, wewe kuficha hapo. Ati Mungu muweke mahali pema, usimweke. Ulikataa Yesu ukiwa hai. Tutakupeaje Mungu wakati umekufa? Kila mtu atauchukua
Mzigo wake mwenyewe.
Matajiri mwende kanisa zingine, sababu mtataka kunitawala hapa nimalize ibada vile mnataka. Kwenda kanisa zenyu. Nimesikia serikali mnasema mtarudisha watu wakatairiwe tena. Try me. Try me, si mnijaribu. Nilitairiwa 72, nani ataenda kunitairisha? Eh? Nimeregister 1995 at church regulation. Regulation nani? Regulation mama yako. Don't bring nonsense here. Ati pastor nitakuwa nikiripotia wabunge ile sadaka nimepata. Nyinyi hiyo mnapataka mnaripotia nani? Wakora hawa. Waizi. Miaka 5 hivi mshapata mpaka mahelikopta. Miaka 5. Mahelikopta, mashamba yote ni yenyu mumenunua. Alafu mkuje hapa mniulize sadaka ile nimepewa. Ishikali goma chianako. Simwaguke na ndege kama 3 4 mpaka muogope Mungu.
Hebu soma Ecclesiastes, Ecclesiastes, Ecclesiastes. Hiyo nayo ilitoka wapi? Ecclesiastes 3 3 Ecclesiastes. Hiyo nikisoma haikuweko. Hata kama ilikuweko walimu hawakutuambia hiyo. Inaitwa nini?
Ecclesiastes.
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 Ecclesiastes. Hiyo mimi siwezi kutamka.